Tangazo, tangazo! Kama kuna mtu amemficha mme wangu ndani, kabla adhabu kali itachukuliwa, aidha miaka 10 jela au atoe faini ya milioni 20 au vyote kwa pamoja.
Wewe niache mimi niende bwana.
Uende wapi?
Wewe kwani tatizo lako unahitaji nini?
Tatizo langu wewe unalijua. Hapa tunatakiwa tupate mtoto.
Sema unataka?
Tunatakiwa tupate mtoto hapa.
Kwani
We miaka inaenda miaka inarudi. We miaka inaenda miaka inarudi. Hakuna cha mtoto wala nini. Twende hospitali tukapime, unakimbia. Sijui tukafanyaje, utaki. Alafu saizi nakwambia kuna appointment na dokta, unajifanya unanyepuka. What is this?
ulikopo hujue enzi za zamani za wazee wetu kwa tuambiaje watoto wananunuliwa Muhimbili? Eh? Sasa sikiliza mke wangu.
Na mambo ya mfumo na
Mke wangu nakupenda, I love you so much. Sasa sikiliza, nakupenda. Mimi kuna sehemu nakwenda mara moja kwenye maokoto. Nikienda nikirudi, tunakwenda kwa dokta kucheki kama nani mgumba, nani tasa. Kama wewe ni mgumba, kama mimi nitakuwa tasa, basi tujue hapo kwa dokta hapo.
Wewe ushasemaga hivyo mara nyingi. Saizi mwezi wa 6 unaniahidi hivyo. Niende nirudi niende. Hakuna leo mguu wako mguu wangu kwa dokta.
Aya.
Lazima tukafanye check up tujue tatizo ni nini, kwa nini hatupati mtoto.
Sasa mke wangu, niache niende nikatafute maokoto. Nikirudi tu kwa dokta moja kwa moja.
Unarudi kweli?
Anarudi hapa si ndo kwangu eh?
Wewe ukirudi unabadilishaga nani ratiba wewe?
Amna, sibadilishi.
Eh?
Narudi.
Eh. Uwahi kurudi sasa.
Chao. Mke wangu, unajua umefanana na bibi yako hiyo sura yako.
Na wewe na bibi yako hivyo. Uwahi kurudi.
Nitaiangalia miguu yangu kama itawahi kurudi.
Hai. Ikitarudi kweli? Hapo nitarudi saa 8 za usiku, najua kabisa appointment ya kwangu. Hai. Namtafuta mme wangu, ana kofia kama uyoga, ana miguu kama banio. Tangazo, tangazo. Halo, halo, halo. Tangazo, tangazo. Tangazo, tangazo. Namtafuta mme wangu. Amepotea na siku ya 3. Alivaa nguo na tai kama ulimi, kofia kama uyoga, ana miguu kama banio. Yoyote aliyenionea tafadhali tuwasiliane. Tangazo maalum. Tangazo, tangazo. Namtafuta mme wangu. Yoyote aliyemfungia mme wangu ndani, kifungo cha jela miaka 10 ama atoe faini milioni 5. Ni Mchaga wa Kishumundu, alikuwa amevalia tai kama ulimi, kofia kama uyoga, ana shati kubwa kama puto. Tangazo, tangazo. Yoyote aliyemweka ndani, kamfichilizia ndani, kifungo adhabu kali itachukuliwa.
Dada. Dada, hebu subiri kwanza, samahani sana. Vipi? Takataka au vimake mimi wiki ya pili ujue huku gari haijafika.
Takataka za nini? Ona natangaza takataka.
Sasa umeshika kidude cha kutangaza takataka hiki au maziwa askilimu?
Hichi ni cha kutangazia matangazo, haijalishi ni matangazo aina gani. Hapo unavyoniona natoa tangazo la kwamba mume wangu amepotea na wiki nzima. Tangazo, tangazo. Kama kuna mtu amemficha mume wangu ndani, kabla adhabu kali itachukuliwa, aidha miaka 10 jela au atoe faini ya milioni 20 au vyote kwa pamoja. Alivaa kofia kama uyoga.
Dada, sikiliza bwana, sawa?
Huko ni kuchanganyikiwa kwa mapenzi. Huko ni kuchanganyikiwa. We kweli mwanaume anatafuta na kidude hivi kweli? We una akili sawa sawa? Huko kupagawa dada. Sasa hiyo milioni 10 au jela, wewe ndio unaweza kwenda jela kwa kelele. Unapiga tu kelele. Ah!
Wewe hapa mimi sio kwamba nani, huu sio ushamba, haya yanaitwa mahaba mbalimbali. Kwa taarifa yako, mume wangu amepotea na wiki moja, alafu yule ni Mchaga mtafutaji. Wewe unadhani mimi nitaishije kwa mfano?
Ah, huko kupagawa bwana. Mimi nakwambia huko kupagawa. Kuishi unaweza kusema dada mzuri hivi mzuri, umeng'ara, unang'aa, unapendeza kweli. Unahangaika na kidude cha askirimu. Tangazo, tangazo kidude cha uchafu.
Tangazo, tangazo, alafu wewe ndio umemficha mume wangu.
Hey!
Tangazo, tangazo, yeyote aliyemficha mume wangu ndani, faini kali itachukuliwa, au miaka 10 jela, au vyote kwa pamoja. Tangazo, tangazo, yoyote aliyemficha mume wangu ndani, ninaomba mtoe mume wangu ndani, yoyote aliyemficha. Kama hujamtoa, ikigundulika utachukuliwa faini, unawekwa ndani miaka 10, faini milioni 20 au vyote kwa pamoja. Mpombo mkubwa. Tangazo, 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 tangazo.
Odi.
Karibu.
Shikamoo.
Marahaba, jambo.
Sijambo, baki wewe nimemkuta?
Hey, baba Kiwe.
Ndio.
Ametoka sasa hivi kaenda kuvuta misigara yako. Ulikuwa na shida gani naye?
Na shida naye.
Shida gani? Una shida naye?
Eh.
Anarudi sasa hivi, kaa hapo msubiri.
Asante.
Baba Kiwe. Hey.
Odi.
Karibu.
Asante, samahani, nimemkuta baki wewe?
Hey. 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 Baba Kiwewe tu ni wani. Baba Kiwewe hujamkuta ila yupo anarudi. Ameenda hapo kuvuta misigara yake anarudi baba. Una shida gani naye baba Kiwewe?
Nina shida naye tu namsubiria.
Kaa hapo na wewe umsubiri. Baba Kiwewe. Baba Kiwewe, chicken chicks. Baba Kiwewe, kiambantitu. Baba Kiwewe.
Hey, toba. Toba, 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 toba.
Njoo huku baba Kiwewe. What is this?
Habari zenu?
Nzuri.
Salama eh? Mbona hujakaribishwa ndani?
Wana shida na wewe.
Sawa, I know you, I know. Mbona mjaingia ndani? Wapakulie chakula.
Hawajaingia na wana shida na wewe, wana shida na wewe, wamesema shida.
Huyu ana wawili hapa. Mpakulie chakula. Akisikia njaa huyu amesikia na watumboni.
Hivi una akili timamu?
Mbona upo hapa?
Mimi nimefuata ada.
Sawa, najua jukumu hilo. Wewe mbona upo hapa?
Nimekuletea mzigo wako.
Ah, mzigo wangu. Ha, umefika? Eh? Umefika?
Hey.
Eh.
Yeah.
Vipi tena? Nikwambie mke wangu. Yaani hawa, huyu hapa, huyu ni mtu wangu. My engagement.
Kwa mimi nahangaika kupata ujauzito hapa, hamna mimba, hamna nini. Kumbe wewe unafanya huko kuzalisha watu.
Kumbe nimegundua tatizo sio mimi Mchaga wa Kishumundu, Baba Solomoni. Tatizo ni wewe. Wewe una tatizo kwenye amphibia.
Kwa hiyo hapo ndo ukaenda kutest mitambo.
Hey, nimeenda kutesti kitu kikaumana mba.
Una uhakika gani kama ni ya kwako?
Ya kwangu hii. Ujauzito wa kwangu. Kwa sababu gani nikwambie? Huyu akijisikia hamu ya kula mbilimbi, na mimi hivyo hivyo najisikia hamu ya kula mbilimbi na kwenda hotelini kula. Huyu akijisikia kwenda beach kuogelea, na mimi nakwenda beach kuogelea.
Kiza nikwambie wewe binti.
Huyu hana uwezo wa kukutolea ada, umenielewa?
We, nimemjengea kwa huyu.
Umenielewa?
Pa kidogo kidogo cha 150,000.
Hey! Hey, yani mimi napata shida hapa, nakula misumari kila siku na mjenge. Pompompo mkubwa. We binti, we binti.
Debora, usimpige. Hii unaipiga serikali utafungwa.
We binti. We binti. Naomba unyanyue kwato zako sasa hivi.
Huyu bibi anataka kaozoge. Sasa
Nikifumba na kufumbua.
Debora, vaa viatu mama.
Nikifumba na kufumbua. Natamani kumwaga damu ya mtu hapa.
Nenda, sikiliza Debora.
Amewajengea.
Achana huyu.
Ngoja amewajengea.
Na mapepo hayo, hakupigi, hakupigi, hakupigi.
Ngoja amewajengea. Ngoja amewajengea.
Sasa nenda nyumbani. Mwambie mama anakuja.
Amewajengea. Ngoja amewajengea.
Namalizana na hii kesi.
Ngoja amewajengea.
Mzee.
Amekujengea. Pompompo mkubwa.
Mwache mtoto wa watu.
Yaani ndio nyewe mnakaa na wazazi wenu mnakaa kuharibu.
Wangapi wanasomesha watoto baadaye wanakuja kuwaoa huko baadaye? Wangapi? She's pumping. You are pumping.
Sasa sikiliza. Na huu hapo mzigo.
Huyu anaishi hapa.
Ah. Unaishi hapa mama.
Anaishi.
Kuanzia leo unakuwa usigeti.
Twende ndani.
Uko tayari? Twende.
Twende ndani.
Yaani hapa kitakachofanyika, huu mchezo hauhitaji hasira.
Twende ndani.
Utakimbia mwenye kwa miguu yako. Mpompo mkubwa.